Ebwane, jana dunia ya soka imeshuhudia tukio la kusisimua na kuumiza moyo kwa wakati mmoja baada ya superstar wa soka Paul Labile Pogba kuibuka tena kwenye ulingo wa soka, lakini safari yake haikuwa ya kawaida. Paul Labile Pogba alizaliwa tarehe 15 Machi 1993 huko Lagny-sur-Marne nchini Ufaransa. Alikulia kwenye familia ya kawaida yenye mapenzi makubwa kwa michezo, akiwa na ndugu zake wawili, Florentin na Mathias, ambao pia walijihusisha na soka. Pogba alianza kucheza soka katika akademi mbalimbali kabla ya kung'ara akiwa na umri mdogo sana. Timu maarufu alizowahi kuchezea. Katika safari yake ya soka, Pogba amewahi kuichezea timu kadhaa kubwa duniani ikiwemo 1. Manchester United, England mara mbili. 2. Juventus, Italy mara mbili. 3. Le Havre, French Academy. 4. Ufaransa National Team, akisaidia kushinda kombe la dunia 2018. 5. Timu ya vijana ya Manchester United kabla ya kuibuka kikosi cha wakubwa. Pogba alijizolea sifa kwa ubunifu wake uwanjani, nguvu, pasi sahihi na mabao ya mbali. Tatizo na kifungo kilichomsambaratisha. Hata hivyo, Pogba alipitia kipindi kigumu baada ya kukutwa ametumia dawa zilizopigwa marufuku michezoni. Hili lilisababisha kufungiwa miaka 4 na bodi ya michezo ya Italia, hatua iliyomtoa kabisa kwenye ramani ya soka. Pogba alikiri kuwa hakukusudia kutumia dawa hizo kwa makusudi, lakini sheria za michezo hazikuweza kumwacha salama. Baada ya kifungo, Pogba aliendelea na mazoezi ya soka. Licha adhabu hiyo nzito, Pogba hakukata tamaa. Alianza kufanya mazoezi binafsi kila siku, akiweka juhudi kwa 100%, akiamini bado ana nafasi ya kurudi na kuendeleza ndoto yake ya soka. Hata hivyo, baada ya kutumikia sehemu ya kifungo, alijaribu kujiunga na timu mbalimbali barani Ulaya, lakini zilimkataa zikidai hawezi kufikia tena kiwango chake cha zamani. Pogba alipokosa timu kubwa, arudi Monaco. Mwezi mmoja uliopita, Pogba alichukua uamuzi wa kurejea katika timu moja ya zamani ambayo iliwahi kumfungulia milango, timu ya Monaco. Hii ni klabu iliyowahi kumtambulisha kwenye mashindano ya kikanda kabla ya umaarufu wake mkubwa. Kilichowagusa watu wengi ni tukio la hisia katika siku aliyokuwa akisaini mkataba wake mpya. Pogba alionekana akilia kwa hisia kali, akibembelezwa na mtu wa karibu aliyekuwa akimwambia, "Usijali, wakati utaongea. Kuanza tena maisha si kushindwa. Sasa ni muda sahihi wa kuionyesha dunia wewe ni nani." Lakini hata maneno yale ya faraja hayakuzuia machozi ya Pogba ambaye alilia na kushindwa hata kusaini mkataba kwa muda, akionekana zidwa na hisia mchanganyo wa maumivu, tumaini na kumbukumbu ya kilichompata. Kisa cha Pogba kinatufundisha kuwa makosa huweza kubadilisha maisha, lakini juhudi, imani na kutokukata tamaa ni silaha muhimu ya kurudi tena. Pogba hakuacha kuamini katika ndoto yake licha ya changamoto nzito. Je, wewe umejifunza nini kutokana na habari hii ya kusikitisha ya Pogba? Tuachie maoni yako hapo chini ya video hii. Na usiache kugusa neno subscribe hapo chini ili kuendelea kupata habari na uchambuzi mkana kama huu toka hapa Momedi TV.